Tukisonga mbele mtazamaji, serikali imeimarisha upanzi wa miti katika maeneo yaliyoshuhudia uharibifu mkubwa wa misitu humu nchini. Wizara ya Mazingira kupitia idara ya huduma kwa misitu imesema kwamba inajizatiti kuhakikisha kwamba imeongeza maeneo ya misitu humu nchini kupitia mpango huo. Chini ya mpango huo, mtazamaji, nchi hii inalenga kuongeza eneo la misitu kwa 3% mwaka huu.
Azma ya serikali ya kuongeza kiasi cha msitu nchini kwa 10% inaonekana kuendelea vyema baada ya kuanza kwa awamu ya pili ya mpango wa kupanda miti. Kupitia mpango huu, kaunti zilizorekodi uharibifu mkubwa zaidi wa msitu zitashuhudia ongezeko la shughuli ya kupanda miti itakayoongozwa na serikali.
The project, which will be implemented in 15 counties around 3 water towers of the Mau, Mount Kenya and Aberdares, will focus on forest conservation, community livelihood, and food security, all of which are critical in fulfilling the country's quest of being climate change resilient.
Ili kuhakikisha mpango huo hautakabiliwa na changamoto, Wizara ya Mazingira imezindua rasmi magari 26 yaliyonunuliwa kwa ushirikiano na Banki ya African Development.
The project will renew the aging fleet of vehicles as exemplified today with the commissioning of the first batch of 26 double cabin vehicles. I'm informed that in the near future, more investments will be made in procuring additional vehicles for the project.
Kulingana na mwenyekiti wa shirika la huduma kwa misitu Peter Kinyua, amesema mpango huo pia utazingatia upandaji wa miti mjini, hususan katika bustani zinazotumiwa na watu.
The forest area we are in today, Muitoni Forest Block, is one of the few urban forests in Nairobi, and it is critical for the provision of environmental goods and services. The block, which has 2 dams and a seasonal Muitoni River, is a key outdoor recreation facility for local residents.
Mpango huo umepata uungaji mkono kutoka washikadau wengine katika sekta hiyo, wakisema utasaidia pakubwa kuafikia malengo yake ya kuhakikisha Wakenya wote wanahusishwa katika shughuli ya upandaji miti.
Therefore, it's a project which actually come and appreciate the Big Four agenda. The uniqueness of this project, Waziri, is that beyond the forest conservation and management, we appreciate the role that the forest adjacent communities do. If we don't support their livelihood improvement, if you don't ensure that they are secure in their food supplies, then they will come to forest to be able to get their livelihood. I would want to thank everyone and ask all Kenyans of goodwill to come and join our spirit of Kenya Forest Service to be able to protect our resources, but more so plant and grow more tree within the public and the farmland, because that's the only way we can be able to achieve the directive of the president by 2022 to have attained 10% tree cover.
I'm very happy that there's good progress, especially in this Green Zones project. This project, Green Zones, is one of the 55 projects in our ministry. And we know that mobility of our staff is key. We have given a lot of work to KFS. They have been around supporting us in ensuring that we green the city. My colleagues of principal secretaries have been around here planting trees here and there. And we want to thank the CCF for making sure that this work has gone on smoothly. And next week we have rolled out many other planting activities, and we thank the team from KFS for organizing.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, mimi ni Emily K. Badi.